Naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.
I'm handsome boy in this world. Handsome boy wa dunia. Shombe shombe, chotara, albino, Afrikasti, Mnyamwezi, sura ya mama, sura ya mauzo, mfalme wa kusini, jitufana pa nimepoa kuitwa nyani the one lonely Mnyamwezi from TZ Tanzania. I'm a professional designer, you see in the world, my man. Jiwe la nabii mkuu. What up?
Mimi nampenda sana Nabii Mkuu, nampenda sana Nabii Mkuu. Matendo yake anayofanya yanagusa moyo, hisia za watu. Yaani sisi hasa vijana wa kimaskini, vijana ambao katika mitaani tunamwombea aishi maisha marefu sana. Yaani mimi nasema kama ikitokea labda watu wote wamefariki au bwana duniani tuko watu bwana, watu wengi tupo, alafu mmoja tupo afe na baki mimi Nabii Mkuu, bora mimi nife Nabii Mkuu apone.
Ati
Yaani bora nife mimi Nabii Mkuu apone. Yaani huyo anakuwa pia kabisa kwa Mungu. Kwa maana
bora ufe wewe nabii mkuu abaki.
yani mimi natamani hata Mungu kama anisikia, yani kama basi Mungu kapanga Nabii Mkuu aanze kutangulia, bora aanze kutangulia mimi Nabii Mkuu abaki, kwa maana mimi naweza kuwa tunaosaidia labda watu 15 20, lakini Nabii Mkuu anasaidia milioni ya watu. Sasa mimi Nabii Mkuu ana umuhimu sana kuliko mimi. Kwa hiyo hata kitu yake kifa, bora mimi nitangulie, japo kwa mimi mdogo kuliko baba, lakini bora nitangulie mimi, baba azidi kuwasaidia watu, watu wazidi kuniweka. Najua mimi nikiondoka HARMORAPA atalia leo kesho, lakini Nabii Mkuu akaondoka, mama hata kufungukiwa inawezekana asifunguliwe na wasanii wengine. Mimi wasanii wengine inabidi waende kina Kili, bidi aende pale kina Chidi. Hadi nyinyi watangazaji bidi kwa nyinyi inaonekana unaona.
Sio tu wasanii tu, hata nyinyi watangazaji. Unaona, unaweza ukashangaa unasugua miaka 10 afu uelewi tu, lakini unaona kesho nitapata, kesho nitapata. Huwezi jua ni kwa hiyo wasanii, umeelewa eh? Watangazaji, yani hata mavideo queen hao, umeona eh? Mabongo movie wote, watu wote, mtu yoyote yule, ijalishi hata wa mtaani, we nenda kapate maombi, ubarikiwe.
Waende kwa nabii.
Maisha endelee, endelea kupambana, endelea kumwamini nabii. Yaani akikushika hivi, wewe.
Naona umenishika kabisa kichwa.
Iko ni kitu ndio kitu cha msingi. Mimi ndio neno langu la hekima hilo. Nampenda sana Nabii Mkuu baba yangu, yani man. Yani ikitokea hata kufa basi Bwana lazima kutangulia baba yangu Nabii Mkuu abaki. Kwa sababu matendo yake inaponya lot, yani millions of people. So yule ni muhimu sana kuliko watu wengine. Huyu hapa huyu dadi wangu nampenda. Huyu hapa huyu. I love my dad.
Bwana huyo ni mkali wenu anazungumza kuhusu nabii mkuu. Nabii mkuu
Baba Mungu akuweke. Baba Mungu akuweke. I love so much my dad, Nabii Mkuu Dr. GeorDavie. I love you. Hey dad, I love you so much dad. I love you. My wife, I love you also.
Mkali wenu, hebu picha ya nabii mkuu GeorDavie hiyo.
Picha ya baba. Picha ya baba nabii mkuu Dr. GeorDavie. Yaani picha yenyewe kwanza unaonaje yani? Picha yenyewe ina muonekano, yani picha yenyewe yani hata ukiegemea hivi. Yaani ukiegemea tu hata ukabahatika tu kaegemea hivi picha yake, umebarikiwa.
We.
Yaani hivi tu hata ukiegemea ni hapa mimi tena hata mtu kama unaweza ukaona mbali Arusha, hata unaweza ukaja hapa kwa mkali ambapo kuna picha ya baba hiyo kama unavyoiona. Ukabarikiwa tu, yani ukaegemea hivi au kama na wewe mrefu unaweza ukaa mrefu ukafika kule. Ukaenda kugusa hata kule kichwani kule au ukatafuta mkono wake hapa kama huu hapa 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 tu, kumbe mimi nafikia hivi nikichuchumia. Kwa hiyo ukiegemea hapa na maana kama amekupa baraka yani.
Huyo ni nabii mkuu GeorDavie.
Wewe nabii mkuu GeorDavie ndo yani ndo alivyo yani anaga yani unajua
Wanasema ni mtu ambaye hana makando kando.
yani unajua so unajua hawa watu wa viongozi wa dini hawa wengi si unajua sifa zao zingine. Ya hatutaki kuzungumza sana saa. Yani na baba mimi nahisi kama ameshushwa na Mungu. Yani naona kabisa ni sababu unajua kuna wengine wanakurupuka tu, lakini yeye ukisikiza story yake unakuta from scratch toka yuko under 5 years. You understand? Yani chini ya miaka 5 lakini alikuwa na hiyo upako.
Alianza kutabiri.
Alianza kutabiri yani mpaka yani sasa yeye akaa I don't remember, ila wazazi wake ndo wakaa. Kwa hiyo unakuta sio kitu kwamba ile unajua kuna ile vya mtu unaona tu ukubwa tu ghafla tu amekuwa nabii.
Amekuwa hivi, unaona, sasa unaona kabisa mbona kama makanyanga mapicha picha tunaletewa, unaona.
Kwa hao manabii wengine.
So kwa hiyo unakuta hata mimi bro, kuna wengi wata definition ambapo wana definition. Ila nakwambia ipo siku nitaongea vitu ambavyo hata hapa nilivyoongea ni vichache kwa sababu ya nini, changamoto ambazo tunapitia. Umeona, lakini pia hapo hapo unakuta yani yule ambaye anaibuka yule. Mimi sikuanza jana au juzi. Na hii hata neno la kwamba mimi nishakutana, sijui mwanangu yani.
Jinsi gani unavyomkubali nabii mkuu GeorDavie ambaye anafanya huduma yake pale mkoani Arusha?
Yaani nakubali na kweli akikupa neno la upako unabarikiwa, ni kabisa, ni kabisa kabisa, unabadilika ni nikwambieje mwanangu, mimi yani sina cha kuelezea, lakini
Basi sisi tunashukuru sana Bwana Harmorapa.
asante.
Tunashukuru sana. Mimi ningependa uzungumze neno moja tu la hekima kwa nabii mkuu GeorDavie. Neno moja tu la hekima kuhusu nabii mkuu GeorDavie.
Neno moja la hekima kwa nabii mkuu. Kwanza sisi ni vijana wake, atupokee. Unaona? Tumepitia vitu vingi toka tumetoka mpaka leo. Ungetushala kwa waganga miezi 6 afu bila chochote kile, uno. Unaona, kwa hiyo unakuta yani so
Wewe umeenda kwa waganga sana.
nilipelekwa mimi first of all nilipelekwaga yani.
Kwa waganga.
Siwe kwendaga.
Kwenda kuboost. Kwenda kuboost.
Sio kubusi yani ndio hivyo hivyo tu kwamba nikikumbuka ni mpaka natamani hata nilie mwanangu yani.
Yaliyokutokea kule. Yaliyokutokea kwa waganga.
Asa ilitokea.
Mizimu ilikuja kichwani mbop.
Haikuja mizimu yani una situation tu ile za kufight, umepata michongo, unaona umebuma, umeona, afu unapata mchongo, mwenye mchongo anakuambia mwanangu we una nuksi nyingi yani.
Peleke kwa babu pale Mwanza.
Sasa ngupeleke kwa babu Mwanza. Hiyo mchongo ulikuwaga Mwanza nakumbuka yani. Ilikuwaga ni siwezi kusema ni wapi, unaona. Kweka alafu tumekubaliana fresh, ilishatuma advance na nini. Before siku mbili ya show, jamaa ananiambiaje mwanangu mimi nishaenda kwa mzee.
Kabusti.
Yeye ameenda kwamba si unajua show sometime kuna hizo vitu zile ili kuvuta watu nini si unajua.
Mashabiki wajae.
Ya hicho yani. Mwambia da mwanangu unaonekana kabisa wewe. Jamaa mzee kaniambia wewe 1 2 3.
Yaani kaenda kuangaliwa, yaani maki kaenda kuangaliwa bwana atakupa Harmorapa. Kwa bosi kaenda kuangalia Harmorapa kaona kapiga pini vibaya, wewe umelogwa mwanangu, hatuwezi kujaza. Yaani hivyo.
Kwamba mwezi kujaza.
Ninachokimaanisha hapa ndugu yangu.
Okay. Kwa bado ukipanda jukwani yale mashabiki watikisiki kabisa kwamba Hamo kapanda jukwani.
Unaweza katikisika, lakini sasa unakuta unaona mbwa unaweza ukapata watu wawili. Umeona shatu wa manuksi, unajua zile kwamba asionekane nini na nini na nini na nini. Kwa tunafanyaje? Jamaa yuko tayari kunifanyia kila kitu yani mpaka niende kule. Kaambia mimi siwezi, mimi ndo kipindi hicho ni kwanza siamini, ujue mimi sijawahi kutoka japo nimezaliwa kijijini, nimekulia kijijini, lakini sijawahi kumjua maisha ya waganga na nini. Hata kipindi hicho mimi nafanya biashara, unaelewa? Nilikuwa simjui mganga, lakini watu wakawa wanahisi kama mimi natumia business, natumia ba hiyo hiyo nini nini. Mwisho wa siku
Vichupa hivyo. Vile vichupa vile.
Mwisho wa siku mimi nakumbuka nini nakuja kumiliki hela ambayo sikuitegemea, nauza mitumba tu, umeona? So bila mambo hayo afu watu unakuta hivyo, na hata hivyo toka watu wakahisi nimetoka kwa labda nilianza kwenda kwa babu kwanza ndio maana nikatoka vile, umeelewa? Lakini haikuwa hivyo yani.
Kwa kumalizia malizia. Kwa hiyo sasa hivi nabii mkuu ameenda kukuosha. Nabii mkuu amekuosha sasa ile mikosi na nuksi zote.
Yani nuksi zote, balaa zote, mikosi, umeona, uzito, so zote zimeosha na niko safi kabisa.
Kwa hiyo sasa hivi Harmorapa umekuwa mwepesi kabisa.
Au ndio napata na sheki hivi, ni mwepesi.
Au sio? Mizigo imeshushwa, mizigo imetolewa.
Tuliwa.
Imesemaje ile
Mizigo imetuliwa tu chini.
Jamaa ametua mizigo sasa.
Nabii mkuu kamtendea vitu.
Nabii mkuu amekutendea mambo makubwa sana.
Na makubwa zaidi
Wazazi wako wanasemaje kwanza? Wazazi wako.
Wazazi wangu. Sasa mimi wazazi wangu hawana neno. Afu wazazi wangu mimi waga nawasiliana nao mara kwa mara. Na mimi yani naweza nikasema hata pia niliendaga mwezi wa 7 mkoa, nikaongea na mama vizuri na nini na nini. Mwezi fulani pale wa 9 paka anicheki. Umeona, akaniambia nimejitahidi, si unajua katika kumwelekeza situation ambazo zinaendelea. Akaniambia bwana, mimi hapo unachotakiwa mwanangu 1 2 3 mbili pate maombi.
Sema natukana mwanangu Harmorapa amefuata pesa kwa nabii huyo.
Anaongea hivyo ajui mimi ni ajui napitia nini.
Amefuata ndinga huyo.
Yaani anaongea hivyo ajui mimi napitia nini. Kwa hiyo wage siwezi kujaji kwa sababu kama nilivyokuambia kwa ganga lishalala. Kwa mashehe tushafanya dua lakini wapi vitu vya yani unakuta bado tu, umeona? Sasa ni kupata neno. Kwa hiyo ikabidi sasa uambiwe nenda upande wa pili. Kwa hiyo ni kawaida au unataka niende Freemason?
Yao, naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania. Raha!